Bana, moja kati ya stori kubwa duniani inamhusu mama wa msanii Sean Kingston ambaye anaitwa Janice Turner mara baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela, na hii imekuja mara baada ya udanganyifu wa pesa ambazo mamake na Sean Kingston aliodanganya wafanya biashara. Sasa kwenye story imekaa vipi bana? Mama mzazi wa msanii maarufu wa muziki Sean Kingston Bi Janice Turner amehukumiwa kifungo cha miaka 5 kutokana na kuhusika kwenye kesi ya udanganyifu wa mtandao almaarufu kama wire fraud wa zaidi ya dola milioni 1 za Marekani kule nchini Marekani. Sasa hizi dola milioni 1 ukija kuzi exchange kibongobongo hapa zina thamani ya Tanzania shillings kama bilioni 1 hivi na zaidi. Kwa hiyo imekuwa story fulani hivi kubwa sana ambayo sasa hivi inatikisa ulimwengu kinoma noma hivi kwenye zile story ambazo zimechukua headline. So mchongo upoje in deep yani? Janice Turner alikiri makosa ya kushiriki katika mpango wa udanganyifu ambao ulikuwa unahusisha kutumia nyaraka bandia na taarifa za uongo kununua bidhaa za kifahari kama magari ya thamani kubwa, television kubwa ya nchi 232, saa na vitu vya bei ghali pamoja na vifaa vya electronic bila kulipa fedha halali ambayo inahitajika kuwalipa hawa wafanya biashara hapo. Sasa kwa nini yani hayo mazingira yalitokea kwa binti Turner? Mchongo ulikuwa kama ifuatavyo hivi. Sasa Janice Turner alitumia jina la mwanawe Sean Kingston na ushawishi wake wa umaarufu walifanikiwa kuandaa wafanyabiashara na kampuni mbalimbali hadi walipogundulika na kushtakiwa moja kwa moja kwenye vyombo vya mahakama ama vyombo vya sheria. Lakini pia kwenye ishu ya hukumu bana, hukumu ilitolewa katika mahakama ya wilaya ya Broward, Florida, ambapo mama huyo pia ameamriwa kuwa chini ya uangalizi wa sheria kwa miaka 3 mara baada ya kutumikia kifungo, na kikao kingine huenda kikafanyika cha mahakama kuanzia mwezi Oktoba kwa ajili ya kuamua kiwango cha fidia ambacho anachohitajika kuwalipa kama fidia wale wahanga ambao walidanganywa kwenye huo mchongo. Kwa upande wa Sean Kingston mwenyewe bado anakabiliwa na mashtaka yanayofanana na kama ya mama yake, na yeye pia atafikishwa mahakamani mwezi ujao mbele ya jaji huyo huyo ambaye mama yake alimhukumu kwa kosa la udanganyifu wa mali za kifedha. Lakini sasa msanii huyo Kingston yupo chini ya kifungo cha nyumbani huku akisubiri kusikilizwa kwa kesi yake rasmi pale ambapo atakapoitwa kwenye vyombo vya sheria. Hii kesi imezua hisia mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa mziki duniani, ikizingatiwa kuwa Sean Kingston aliwahi kuwa moja wa wasanii waliokuwa wakipewa nafasi kubwa sana katika muziki wa R&B na pop, hasa kutokana na vibao vyake maarufu kama vile Beautiful Girls, Take You There, Letting Go na Fire Burning na zile nyingine ambazo pia unazifahamu kutoka kwa huyu mkali wa miondoko ya rap pamoja na pop Sean Kingston. Noma sana. Haya matukio yanatoa picha halisi ya jinsi ya maisha ya watu maarufu yanaweza kuwa na changamoto kubwa nyuma ya pazia la umaarufu, na ni onyo pia kwa wasanii wengine maarufu au other public figures kujifunza na kufahamu kuhusu umuhimu wa uadilifu na ukweli katika maisha ya kila siku. So wewe nini comment yako kuhusiana na hii story hapo? Lakini pia kama umependezwa na hii video bana, don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni InfoPlasi Media ya Story Code na mimi ni LD Icon. As you know my name. Enjoy next time. Bye bye.